Wawili wanangu wanaitwa fulani fulani na fulani. Mimi ndo yule kijana ambaye nakutafuta ili unipe uzima. Mimi ndo yule ambaye kwetu kuna watu wanatamani nife. Mimi ndo yule mwenye mamlaka kubwa kiungu robo shete. Mimi ndo yule ambaye Bwana umeamua kunisimamisha ili watu wawe wazima. Mimi ndo yule umeamua kunipa nguvu zako ili nitembee nazo. Mimi ndo yule uliyesema sitakufa mwaka huu, ndio mimi nimekuja. Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Basi piga makofi ya shangwe kwa Bwana majeshi. Nisikilize mwanangu, nataka nikuambie nini tena, unisikilize kwa makini sana. Naongea dakika 5, lakini nataka unielewe. Kaa chini kidogo. Kwa nini Mungu alisema tuombe? Amen.
Amen.
Aliposema tuombe, alimaanisha kuna watu wanaomba vibaya. Alimaanisha kuna watu kazi yao kuloga. Alimaanisha kuna watu kazi yao kuzuia hatima yako. Anapokuambia omba, sio kwamba anakusumbua. Anakuweka kwenye mfumo wa kupokea haja ya moyo wako. Anakuweka kwenye mfumo wa kuona uhakika wa kuishi. Sio kwamba anatusumbua anapotuambia tuombe. Anataka tuwe katika mfumo wa kuwashinda wale wa ulimwengu huu. Amen. Kwa hiyo kuomba sio usumbufu. Amka usiku uombe sio usumbufu. Kuamka saa 7 mpaka saa 9 alfajiri sio usumbufu. Uwashinde wale watu. Haleluya, piga makofi ya shangwe. Anapokuambia omba, hamaanishi kwamba akupendi wewe unasumbuka sumbuka. Ni mfumo. Haleluya.
Amen.
Usipoomba, wapo watu wataomba kwa ajili yako, watakumaliza.
Amina.
Usipoomba, zipo dua zitapigwa kwa ajili yako, watakunyonga.
Amina.
Usipoomba, wapo wabaya watasimama wakuombe mabaya.
Amen.
Kwa hiyo neno kuomba sio kusumbuliwa, ni kuwekwa katika mfumo wa kupata ushindi. Haleluya, piga makofi ya shangwe. Na leo tunaenda kuomba, kuna washindi wanaenda kutokea hapa. Haleluya. Nataka tukaabudu, nikigusa tu hivi mwanangu vinaondoka.
Amina Baba.
Yaani uingie uzame ya adui yako, umkamate kama karatasi, umchane, mimi nakuja kumaliza tu.
Amen.
Upo tayari?
Amina.
Leo naomba usiabudu kama vile jogoo unaangalia huku na huku. Ni Ijumaa ya ushindi. Leo tarehe ya leo, mwezi unayoyoma huu.
Amina.
Naomba leo hebu abudu.
Amina.
Kipenzi changu leo abudu mwanangu.
Amen.
Nimesema hivi, naona watu wanaenda kushinda kwa sababu wanaenda kuomba. Luka 18 anasemaje? Hebu soma. Yeye mwenyewe katuambia Luka 18. Mwenye ametuambia Baba. Kuna maelekezo ametoa. Wala sio ugomvi. Hiyo ndio kweli yenyewe. Haleluya. Anasemaje? Luka 18 mstari wa kwanza anasemaje?
Akawaambia mfano.
Akawaambia mfano,
Ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
ya kwamba Imetupasa kumwomba Mungu siku zote.
Amen.
Rudia.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote, watu sikate tamaa. Kuna mwingine anasema, ni mashambulizi makali hao. Sasa tumekutana wengi hapa, ipo nguvu ya kutosha. Ni twende tukabombe leo.
Amina.
Unapoambiwa imekupasa, maana kuna amri.
Amina.
Kwa kuomba sio hiari. Hebu jishangilie Bwana. Unapoambiwa imekupasa kumwomba Mungu kila siku, manake imekupasa, manake ni amri. Unajua shetani anachokifanya yeye anafanya kitu kimoja tu, usielewe mimi nimetumwa usijatumwa. Cha kwanza anakuzungusha hapo, alafu usielewe wewe nafasi yako ni ipi kwa Mungu wa roho.
Amina.
Ukahisi shetani ana nguvu, magonjwa ana nguvu ya kukuua, yaani ukahisi kansa yenyewe ina nguvu ya kukumaliza, ukahisi HIV na nguvu ya kukumaliza. Yaani anakuzubaisha akili yako ikae sehemu muogope mtu fulani hivi, kwamba hii ndio chawi la familia. Mwambie yako nitakukoa kwenzi wewe. Unahisi yani matatizo yale yana nguvu shida malengo yako. Ni kweli una malengo, hela ya kutimiza huna. Ni kweli una malengo, hujaona msaada. Ni kweli una malengo, hujaona kitu kinaonekana mbele. What you see is darkness. Lakini una malengo. Sasa lile giza lisikusababishe ukakata tamaa ukashindwa kuomba. Omba. Omba.
Amen.
Omba. Omba.
Amen.
Omba. Omba. Usikate tamaa.
Amen.
Korobo shanta.
Amina.
Hairuhusiwi kukata tamaa. Imetupasa kuomba, kumwomba Mungu. Kama unamwomba mwanadamu basi utakata tamaa. Amesema muombe nani? Hebu rudia hapo. Unajua wewe hujajua, unahisi kama vile Mungu anashindwa kwa sababu unakaa unachelewa. Sikia anasema unamwomba nani?
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Amina.
Amen.
Wakasema Waswahili, muomba Mungu achoki. Na akichoka hapo ngoma ishapatikana. Haleluya.
Amen.
Kwani unachoka mpendwa?
Amina.
Ukiona muomba Mungu achoka, ujue kashapata gari lake, kashapata mchumba wake anayemtaka, kashapata anachokitaka yeye.
Amen.
Sasa nashangaa mlokole unaomba afu unajikatia tamaa, unachoka. Manake unaomba, unamuomba mwanadamu, hujamuomba Mungu bado. Muomba Mungu afanye na siku kwamba nimechoka, uje tayari kapata. Tunakuja wewe mwenzetu uko hapa, unakuja hapa na makamasi sasa hivi, una leso unaifanya udi kanisani bwana, na mikamasi yako iko wapi? Bwana pendo la kukumbusha. Wewe si unatembea kwa mguu juzi hapa. Na wewe uko hapo unalia ndoa hapa, sasa mna ndoa, wewe mimi sasa hivi mume wangu karudi, siji unaanza kukumbushwa kwa sababu una leso. Mwanzo mikamasi unapangia kwenye vidole, pwa pwa. Tunakufuta. Sasa hivi una leso, wewe usiji kanisani mume wangu amerudi saa 1. Haleluya.
Amen.
Nataka leo tukaabudu, tukamuombe Mungu.
Amina. Amen.
Amen.
Acha Ijumaa ya leo tukaabudu, tukamuombe Mungu, ili katikati ya kuabudu Mungu anapita, mimi nakuja kugusa pa.
Amina.
Amen.
Nataka leo nirahisishie. Nilikwambia nitawaambia tabia ya muombaji na muombewaji. Nataka leo nirahisishie, ingia zama. Alafu yule adui yako unazama kwa ajili ya kumwambia Mungu ukuu wako, adui zangu wakauone leo.
Amina.
Leo ukuu wako wakauone.
Amen.
Kwa sababu walipojipanga kusoma dua Mungu aliwaona. Walipojipanga kusomea kafara Mungu aliona.
Amen.
Walipopanga kutia mishale aliwaona. Sasa Mungu kwa kuwa aliwaona, sasa leo acha wakamuone sasa.
Amen.
Aliwaona bila wao kumuona. Sasa mimi nataka leo Mungu akajionyeshe kwao.
Amina.
Mnasemaje?
Amen.
Nataka leo adui zako wakakewe mashimo ya mauti mbele. Haleluya.
Amen.
Walikuloga, Mungu aliwaona. Walienda kwa waganga, Mungu aliwaona.
Amen.
Walichimba dawa, Mungu aliwaona.
Amen.
Wakaruka usiku kufuata, Mungu aliwaona.
Amen.
Lakini Mungu hajajionyesha kwao. Kwa sababu hajaonyesha, kwa sababu hajataka aonekane kwao. Leo nataka ukamwambie Mungu aonekane sasa. Haleluya.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Aliwaona. Neno la Mungu linasemaje? Mungu anachunguza wabaya na waovu hapa duniani. Amen.
Sasa anawajua. Mwingine anasema, yeye mimi mpaka analogwa, Mungu wangu yuko wapi? Yuko wapi Mungu wangu? Sasa ndio leo ukamuonyeshe kule.
Amen.
Aliwaona, usilie tena, aliwaona. Michezo yao waliofunga funga, waliosema sema maneno, yeye aliwaona. Sasa leo mwambie sasa kajionyeshe sasa wakujua kwamba wewe na wewe na mimi letu moja. Haleluya. Hebu tuabudu sasa, tuende kwenye kuabudu. Mpo tayari wanangu?
Amen.
Mpo tayari?
Amen.
Nitafurahi leo kama tutaenda kuabudu afu Mungu akaenda kuonekana kwa adui zetu. Haleluya. Kwa kishindo.
Amen.
Kitendo cha Danieli kuto kung'atwa, kuto kuliwa na simba watatu wenye njaa za siku tatu, kile kitendo ndo Mungu alionekana kwa adui zake.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Wakaenda, wewe Danieli, hebu njoo toka. Kama wanaye Shadrach, Meshaki na Abednego, toka. Akatoka. Simba anamwangalia tu. Bwana mkubwa, natoka. Anaenda bwana. Sisi tuna njaa lakini hatukuwezi. Haleluya.
Amen.
Mfalme akasema hivi, kuanzia leo nyie mlomletea fitina, nyie mlomletea fitina, ingine mkaliwe. Walikusanywa wote wakaenda kutafunwa kule. Akasema huyu kuanzia leo Mungu wa Daniel ndiye Mungu atakayeabudiwa hapa.
Amen.
Unajua wewe ndio kusababisha Mungu aonekane. Mungu anaweza asionekane kwa sababu usemi.
Amina.
Kwa sababu wewe uabudu.
Amen.
Kwa sababu wewe umwambii hebu onekana kwa adui zangu.
Amen.
Ila anaona wanavyokufanyia.
Amina.
Wewe Mungu ana mambo mengi. Akiangalia huko bara la Asia wamejaa kama kuku. Naona mbele ya Mungu. Na kanisa kubwa lipo huko. Lenye watu wengi lipo huko. Haya. Huko Amerika wamejaa watu kama kuku. Afrika ndo mchele. Nimwaga mchele chini, unga mchanga tulivyojaa. Tanzania tu milioni 50. Sasa hebu fikiria, Mungu ni mtu wa kazi. Ndo na kazi zake zote ni zote, sisi hapa ni kazi ya mikono yake. Anamfuata mmoja na wengine kivipi? Lazima wafuate wetu kwenye utaratibu wake. Watu ambao hawamwambii wanamchosha. Wanamchosha Mungu. Mungu hafanyi mambo yao kwa sababu hawamwambii. Na hata wakija hapa hawamaanishi. Yaani kama wewe una ndugu zako wengi. Hivi kweli Christina akipata mshahara wako unapanga watu kweli debe la unga kila mtu? Hii anayekusumbua unaweza ukampa. Na anayekuingia kile unaweza ukampa. Na mwenye sababu ya kumpa unaweza ukampa. Ila unao wengi sasa hivi hata hela kula wana sasa hivi wamekaa kijiweni unao. Wewe unaweza kuwa na mjomba wako anataka 5,000 tu na usimpe na usiwaze kumpa. Ndivyo Mungu alivyo kwa watu. Anayemsumbua ili kuomba kila siku unapeleka ujumbe. Peleka ujumbe. Amen.
Amen.
Mwanangu wewe ishi unajua walivyojaa wengi kule kama kuku. Na watu wake sio wewe tu rangi yako nyeusi yo. Kwa rangi nyeupe kumbuka. Sio nyeupe ya Kiafrika, nyeupe pure. Naposema rangi nyeupe simaanishi wale wenyewe wanajihesabia wenyewe washabarikiwa. Kwanza akili zao zipo hivyo. Sio weupe wa Kiafrika useme huyu mama mweupe, wapo weupe. Umeelewa?
Amen.
Wenyewe akili zao tu wanasemaga wao tai kutokana na wao weupe. Wako safi. Sasa ni kama wewe una mshahara wako, una ndugu zako, tena una mshahara mnono, lakini wapi? Na una njaa. Amen.
Amen.
Sisi pote tutamwachia Mungu jambo. Sisi tutampelekea Mungu jambo. Haleluya.
Amen.
Tutasema tutamwachia Mungu mundani na tabia humu ndani haipo. Sisi tutapeleka hoja kila siku.
Amen.
Ndio akasema njoo tuhojiane, kwa sababu yeye mwenyewe ana mpango wa kuongea na wewe usiyeweza kuhoji.
Amen.
Ana mpango wa kuongea na mtu ambaye mdomo zege. Hana mpango huo. Haongei na mtu ambaye ulimi wake mzito. Ala, wewe bubu. Mimi naambiaga wewe unamwombea Shilo. Yeye mtoto huyo. Ananiambia hivyo hivyo. Wewe waombee wale ambao hawana wako huko hawajajua dhambi vizuri. Wako huko. Mwisho Mtoto mwisho miaka 12. Kwa kama huyo mwanao ipo huko huko, maombi aombe. Amen.
Amen.
Mnaelewa lakini?
Amina.
Mnaelewa?
Amen.
Kwa Mungu anasema njoo tuhojiane, na maana yake anataka watu ambao wanajua kuongea, wanaojua kusemezana naye. Madomo zege Mungu hawajibu maombi hata kidogo, utabaki hivyo hivyo. Utasubiri kusemewa na watu. Ndio mtu ambaye hawezi kuongea atasemewa. Watakuzungumzia sehemu, lakini unayeweza kuongea Mungu atakukaribisha uongee patakatifu patakatifu pake. Sasa mimi leo nataka tukaabudu, tupate nyimbo.
Amen.
Unaweza kuwa na nyimbo mbili tu, lakini zikatuzamisha, tali moja ikatuzamisha. Mimi nitakuwa nishajua.
Amen.
Tumwambie Mungu Baba, nina hoja hii na hii na hii na hii, naomba katika uwepo huu kusanya zile dua zao zote, kusanya kafara zao zote walifanya kwangu, na kuletea kafara za mtu. Usipe kama uwajui, yaani usiombe kama hujui kama wanakupiga kafara. Usiwe mtoto wewe. Usiombe kama vile hujui kwamba kuna watu wanakushughulikia. Omba ukijua unashughulikiwa na watu. Mwambie uliwaona kipindi chote wanaanza kunifanyia ubaya. Sasa mimi leo nataka wakakuone, maana uliwaona wao hawajakuona. Umeelewa hiyo picha? Uliwaona lakini wao hawaja, na kipindi akikuona wajue wewe ndio uko na mimi. Utaona hapa adui wanakimbizana, utaona hapa wachawi wanakimbizana. Umeelewa eh?
Amen.
Mungu pia unapofanya kitu fulani, unajua unaweza ukaenda huko, unapoenda huko unaenda guest, sio unaenda wapi? Unapoingia sio kwamba hakuoni, anakuona. Sasa siku akijionyesha utaona mwanamke jichui huyo ulala naye, au huyo mwanaume utaona na mabakabaka kama chui, ndio utapokimbia, ndio umemuona. Lakini for the time being, kwa kuwa hujataka kumuona huko, utamwona tu mwanamke wa kawaida, mwanaume wa kawaida, lakini akitaka yeye mwenyewe akitaka umuone huko huko, utaondoka bila nguo wewe hapo. Sasa nani atakuwa chizi? Nakupa picha ili ujue leo wakimuona watakavyokimbia.
Amen.
Yaani wewe ulipokuwa kwa sehemu ya uovu kule, hajataka umuone, ukaendelea mambo yako, hajataka umuone kwa sababu pia ukutaka akuone, ukutaka umuonane. Sasa ingetokea umemuona huko, wewe kile chumba ungeona kidogo, ungetokea dirishani mwanangu. Kule ungetokea wapi? Dirishani. Sisi tulishakuta na watu walioona watu huko, waliomwona Mungu huko kwenye michezo hiyo. Kama mimi ninavyokupenda unakuja kunigaragaza huko. Sasa ngoja nikuonyeshe huyu mwanamke alivyo. Sasa akikuonyesha mwanamke alivyo, mwanangu anatokea dirishani. Haikuonyesha hicho anachokifanya kilivyo asili yake, unakimbia mwenyewe. Dirisha anatoka panya na utatokea hapo hapo. Ndivyo leo adui zetu wanatakiwa wakamuone katika viwango vya utukufu kwa alipo,
Amen.
ili watokee dirishani au waanguke kwenye shimo au wateketee. Hiyo shauri yao, sisi hatuna habari na wao.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Kwa hiyo wanatakiwa wamuone. Amen.
Amen.
Basi mimi nitafurahi kama tutaabudu vizuri. Amen. Mshangilie Bwana majeshi. Lengo ni hilo, wakamuone. Watu wanasoma dua, Watu wanajua kupiga vita, lakini vita haija kushinda. Niwafundisha Jumapili nikasemaje? Neno vita kwao ni gumu. Shetani kwao hataki kulisikia. Amen. Kwa hiyo tusimame wanangu, tukamwabudu Bwana.
Amen.
Naomba usimwangalie shangazi wala mjomba. Mwingine anaweza kama amekaa tu akili anazama kusha aliyesimama. Mimi sitaki kuogopewa na tendo unalofanya. Nataka unipeleke katika kweli ya moyo wako.
Sitaki uniongopee kwa sababu utasimama. Nataka unipee katika kweli ya moyo wako. Haleluya. Jamani, sogeni mbele tumwabudu Bwana. Sogeni mbele tumwabudu Bwana. Ora pashata ramazata ya dorobokota mazita. Oh.
Takatifu,
Ora makashata mandelezota mayanda.
takatifu,
Rikolo bobo.
takatifu
Baba, mimi nakujua.
niwe.
Najua ubora wako. Najua uzuri wako.
Hebu imba.
Najua kibali ulichonipa. Najua nguvu ulionipa. Leo naabudu. Leo tunaabudu katika kweli yako, katika neema yako, katika utukufu wako Baba.
Nisikie sauti tena, imba.
Woo! La ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ni wewe Baba.
Weka mikono yako juu.
Baba.
Yes, anataka jitokeze kwao. Kimya kimya, anataka jitokeze, anataka jitokeze. Lema simfukwe, anataka jitokeze, anataka jitokeze mwanangu. Leo mwambie jitokeze kwao. Walikuwa wajui kama mimi nipo na wewe. Jitokeze kwa ile ndaya, jitokeze kwa mwambie uongo, jitokeze baba. Wanamshambulia Glory, wanamshambulia Glory MK, wanamshambulia Mariamu, wanamshambulia wachungaji. Rabababababababa. Jitokeze baba. Hey! Anaifunua, ifunue kwao, waweke shimo mbele yao, waweke mauti mbele yao, waweke mauti mbele yao.
Haya ni maombi yako, wapendao wasipitwe na neema yako,
Hey! Wanangu wanawekewa adui zako mashimo ya mauti.
na neema yako.
Mwambie jitokeze, mwambie jitokeze sasa, mwambie jitokeze, mwambie jitokeze, mwambie jitokeze, jitokeze kwa ndaya aje kukuona kwangu.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani sitaki
Saa imefika kujue, saa imefika kujue.
ikiwa kwenye
Hey!
Haya ni maombi yangu,
Saa imefika kujue.
wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako.
Oh! Hey! Hey, Baba!
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa
Oh! Hey! Baba hajakuona bado vizuri, hajakuona hata vizuri, hajakuona vizuri.
ikiwa nao.
Jifunue kwangu akujue. Hajakujua bado vizuri, ananitania tania, anachokoza ndio, anachokoza hadi kanisa baba, anaingiaje kanisani? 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 Anaingiaje? Anaingiaje? Anaingiaje kwa watoto? Anaingiaje kwa watoto? Anaingiaje kwa wanangu wa kiroho? Anaingiaje shetani? Oh! Leo mwanangu, leo yanituma, nataka ukaonekane. Oh! Aya. Oh!
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako,
Mwanangu,
Tumeandaliwa ahadi ya kuingia rahani mwako.
wakajue. Njoo tuombe Mungu ambao bado kwenye tuombe, wakamjue aliyetuma.
Hiyo neema kubwa iliyoachilia kwako, achilie kwa rafiki zako, achilie kwa ndugu zako, achilie kwa watoto wako.
Sikiliza, wakajue pale kwenu kwamba unamwabudu Mungu wa namna gani, sio wa mchezo, sio Mungu wa kibiriti. Huyu ndiye alipasua bahari, wakamjue kwenu, hasa Desemba hii, wakamjue kwa watoto wako, wakamjue kwa kizazi, wakamjue kwa kazi zako, labakashata, wakamjue kwenye afya yako.
Wetu, neema yako iwe kubwa sana.
Yes, wakamjue Mungu unayemtumikia mwanangu, hawatakuacha tena.
Baba,
Yes, wakamjue Mungu, wakamjue wao. Labashata yekezeke makota,
neema Yesu, neema yako,
wakamjue Mungu, wakamjue aliyetuma, wakamjue aliyekuumba, wakamjue aliyekuumba mwanangu. Zamu yao kumwona. Sikia mwanangu, wakamwone, wakamwone sasa,
neema yako izidi sana kwenye utumishi wetu Bwana.
wakamwone, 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 wakamwone.
Pasipo neema yako hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Neema yako
Zamu yao kumwona mwanangu, zamu yao kumwona aliyetaka kukumaliza, zamu yao kuona shimo la mauti, zamu yao kuona shimo la mauti, zamu yao kuona shimo la mauti, zamu yao kuingia na wao, zamu yao na wao kuingia. Rakashata mazaka. Mwinue, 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 mwinue. Zamu yao geuze. Nataka nimuone kwenye kiona chake. Haya, achia maisha yake. Yesu Kristo. Tupu. Nisikuone tena ndani yake. Maisha ni mwake nisikuone tena. Yes. Lobo kota mashata masaka. Liba shata masaka. Wewe mwasho binti. Sasa ni zamu yenu kuona mashimo ya mauti. Mwana Mungu anakomboa leo. Achia. Achia ubade wake. Achia ubade wake. Achia kazi. Achia familia. Achia hiyo ndoa. Achia ndoa. Achia ndoa. Achia ndoa. Achia ndoa. Achia watoto. Achia hapo. Achia watoto. Achia kazi yake. Na kukata adui zako nimwachia mashimo mbele. Wakamwone Mungu alikutuma mwanangu. Wakamwone Mungu alikutuma.
Ninajua kuna wengine wamefika Bwana na wanateswa na magonjwa ya kifamilia.
Yes.
Baba, tunaomba neema yako izidi.
Zamu ya adui zako kuona haya.
Yesu, tunaomba neema yako izidi.
Wewe ulichokiona kile kidogo, adui yako aenda kuonyesha jambo baya ambayo itampa hofu, jambo ambayo yeye kuliona tangu aroge.
Kuna wengine wanateswa familia za kifamilia. Yesu, tunaomba neema yako izidi Bwana.
Sikiza, nakata adui zako wote,
Liko ya bashana na bose na baba.
nachinja vibuyu vya shangazi, mama wadogo, mama wakubwa, nakata Yolana, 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 navunja laana.
Neema yako familia yangu ikujue wewe,
Pu, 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 pu.
ikuamini wewe,
Napiga laana, napiga laana, napiga laana, napiga laana, navunja laana, navunja laana, navunja laana, laana mababu, laana kutokuolewa, laana mateso, naivunja laana, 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 naivunja laana.
ikupende wewe, rafiki zako wakuamini wewe,
Adui yako akaone shimo, akaone shimo, akaone shimo la mauti.
watoto wangu wakujue wewe,
Wewe akakuone, adui zako akamuone.
nyumba yangu ikujue wewe.
Ndio, ndio zamu yao kumwona, kuona ule mtiti ule.
Mataifa yote yakujue,
Kama ni mitego, yeye ndio fundi wa mitego. Kama ni mitego, yeye ndio fundi wa mitego. Kama ni magonjwa, yeye ndio anao mengi. Kama ni magonjwa, yeye ndio anao mengi. Adui zako wanakatika, adui zako wanakufa, adui zako wanaaga, wanakutana na jabala lao. Wewe ugonjwa unaondoka, kisukari, presha, pale. Washa, washa, washa. Basi naua wanaotaka kukumaliza tofu. Hautaona tena mwanangu hao. Never ever. You will never see them again. Hautaona tena. Hautaona tena binti yangu. Hautaona tena. Hautaona tena. Hautaona tena. Touch. Samandorororo. Yes. Labakashata mazota mayanezeta. Yabazata manuta mayakuta mayando. Yes. Hautaona tena mwanangu. Hautaona tena mwanangu. Yes. Ola makashata zata manota mayanda. Yes. Hautaona tena kuteswa namna hiyo. Live! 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 Kwaheri. Touch. Yes, Lord. Ola makashata mazata makata. Hautaona mwanangu, wanakutana shimo adui zako tena. Shimo. Ola mashata. Liba shata maso. Labakata mashata zata. Robokota mazata mashata. Shimo kwa adui zako tena. Yes. Rapo koshitiza. Shimo kwa adui zako. Hawatoka mbele yako tena. Hawatakuonea tena. Ndio. Hautaona tena adui zako. Hautaona tena adui zako. Shimo mbele yao. Kama ni magonjwa ndio mtaalamu, anawekea shimo adui zako. Ola makata. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Hebu nyosha mikono juu. Sikiza nikwambie mwanangu. Sikiza nikwambie mwanangu. Kama magonjwa anakupa, yule ndo mtamu wa magonjwa. Kama ni mauti anakuwekea, yule ndo mtamu wa mauti. Kama kushindwa amekuwekea mbele yako, yule ndo mtamu wa kuwekea watu kushindwa. Sasa adui yako leo akamwone Mungu aliyetutuma. Wakamwone wakamjue. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu, kaa kimya kidogo, nyosha mkono juu. Mwambie maneno yafuatayo. Sema, Baba, kama walivyomuona kwa Danieli,
Kama walivyomwona kwa Danieli,
walijua waishamaliza,
walijua washamaliza,
na mimi leo nataka wakuone.
na mimi leo nataka wakuone.
Mimi nipo na wewe na natembea na wewe.
Mimi nipo na wewe
Waekee mauti mbele yao, waekee kifo mbele yao, waekee panga mbele yao.
waekee mauti mbele yao, waekee kifo mbele yao, waekee panga mbele yao, jitokeze kwao.
Jitokeze kwao. Mimi nimeshakujua, nitambulishe kwao.
Mimi nimeshakujua,
Mauti zao zikawakute wenyewe, Dua zao zikakute wenyewe, kafara zao zikakute wenyewe, na mauti yakute wenyewe. Mauti ni roho, naye amesema roho zote ni mali yake. Sasa inayotenda uovu inakufa. Roho ya mauti mahali popote ilipo, sasa inaondoka. Nyosha mkono, nyosha mkono. Yeyote alitupiwa mauti ili afe, sasa hivi inaondoka taratibu, hivyo kimya kimya. Nataka nisafirishe wasoma dua mlokaa mkasoma vitabu vyenu, kuna uwepo wa Mungu na kusali maneno yenu yote, alafu inaondoa, inaurudishia wenyewe. Nyosha mkono juu. Ninatangaza katika anga la uwezo wa Bwana, yeyote aliyotangaziwa kwamba mwaka huu hapiti, aliyetangaziwa kwamba maisha yake yana kikomo, yeyote aliyotangaziwa kwamba kuna kikomo cha muda mfupi kipo kwake, yeyote anayetakiwa kufa kwa sababu ya mkono wa mtu, never. Nahesabu mpaka saba, nafuta hiyo laana. Moja, mbili, tatu. Laana kubwa sana ndani ya familia ya kifo na mauti, watu wafe kwa sababu ya mkono wa mtu. Nne, yaani kwenu kuna watu wanakufa kwa sababu ya mkono wa mtu. Hiyo ni laana, naivunja laana, navunja laana ya mauti. Tano, mwinueni asale chini, mwinueni, mwinueni. Tano, nimesema laana yoyote ya mauti ambayo ipo kwenye ukoo wako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mjomba wako, mumeo, yeyote ambaye anasababisha wewe ufe. Yeah! Inasikia, ina sauti, ina masikio, ujue hiyo laana ya mauti. Familia imeingia kwenye laana kubwa. Sita, saba. Au kuna watu watatu hapa bado laana ya kwenu. Kuna mtu kwenu kaita mambo ya kichawichawi, mnaogopa ogopa ovyo. Hiyo ni laana imeingia kwenye familia. Mnaogopa nini? Mnaye Mungu. Jesus. Huyo inakatika, hiyo inakatika, ipo kama nira, inakatika, inakatika. Hizo zinakatika laana za vifo, kwamba kwenu kuna mchezo wa kutoana toana, laana ya vifo. Kwenu kuna michezo ya kuondoana, laana ya vifo, laana ya vifo. Baba anamtoa mtoto, mtoto anamtoa shangazi, anakata watoto wa ndugu zake, laana ya vifo. Shangazi kawa mwiba, baba kawa mwiba, baba yako mzazi kawa mwiba, anataka mlisi mikoba. Laana inaondoka sasa hivi, anataka mfe mkatike, baba mzazi. Naichinja hiyo, naichinja kwa Mungu wa roho, naichinja kwa damu na nyama, naichinja mwanangu, naichinja mwanangu, naichinja mwanangu, naizungusha, naikamata kamata, naiviringisha viringisha, naipasua pasua, naipasua hiyo roho, naipasua hiyo roho. Hii damu yako haikutoi, naipasua hiyo roho, naipasua hiyo roho, naipasua hiyo roho. Katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono juu. Bado mmoja. Kuna roho ipo kwenye damu yako kabisa ambayo inataka ikukate. Kuna nguvu inatoka kwenye damu yako kabisa ambayo haitaki kukuona ukiwa hai.
Mimi ile mtume nabii jioni ya leo ninaingilia kati hizo roho zote, nazikamata kwa ulimwengu wa roho, naziumbisha yumbisha, naziteka nyara kwa ulimwengu wa roho. Ndio hizo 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 hizo, huyo hautamwona tena, hautamwona tena. Naishika hiyo roho. Wewe bado bado, damu yako itakukata wewe, damu yako ikukate wewe, haiwezekani. Na umeokoka, haiwezekani. Peperuka, peperuka, toka mauti. Tulia, Mungu ajitoe utukufu. Tulia, tulia mwanangu, Mungu ajitoe utukufu. Kuna mtu Mungu anamsaidia. Ndio Baba mbinguni, asante. Wao wao, Mungu, kuna mtu anamsaidia mwenyewe, anasema mwanangu, inatosha, nimekusikia jioni ya leo. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Piga makofi yake. Lindelele. Piga makofi kwa Bwana. Tucheze kidogo. Walioshinda wanacheza. Oh.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu.
Wewe.
Hakuna jambo zuri kama kuweka imani ndani ya Mungu.
Wewe.
Yeye hajui disappointment. Yeye haelewi. Mungu kumtegemea huepusha mambo mengi, kumtumainia kuna
Wow. Amen. Shangilie Bwana wa majeshi. Hongera kwa kutengeneza madhabahu. Hebu piga makofi na mkono wako pale. Sikiliza. Usi mshamba mshamba. Okay, hiyo tutaweka sasa. Usi mshamba mshamba. Ukiwa anasema na watoto wangu wakakae humu wakapone humu. Haleluya. Hawaweki tu hapo wanaacha. Unaongea, unachukua ndoo unasema humu na kizazi changu, kazi zangu. Yaani kipindi ukiwa nahudumiwa na mimi nahudumiwa. Kwa sababu kuna tofauti kati ya wewe uliyejenga na mtu ambaye anakuja kwa kuhudumiwa. Wewe unaijua madhabahu. Kuna siri kubwa unatakiwa.